Yo bana, shout out kwa producer Ma Feelings Record kwa kuweza kufanya mwaka 2024 unakuwa poa kinoma noma, kwa sababu amefanya hits nyingi kinoma kwenye game ya Bongo Flava. That's why tunasema shout out kwa yeye ambaye amekuwa akiufanya mwaka huu kuwa umenyoka kinoma. Kuna hits ambazo zimeweza kuachiwa mwaka huu 2024 ambazo zimeweza kupita kwenye mikono yake, anaitwa Ma Feelings Record, na hizo ngoma bana ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kitu ambacho unakwenda kukifahamu, kitu ambacho ilikuwa uje kinasa ni kuhusiana na hizo ngoma ambazo zimeweza kufanyika na producer Ma Feelings mwaka huu 2024. So ninazo hapa kuja kuweza kukupatia na kuweza kukutajia ngoma ambazo ameshazifanya mpaka kufikia muda huu hapa. Kuanzia Januari mpaka Disemba amefanya ngoma 24 na zote ni hits. Ya kwanza inaitwa Nahoza ya kwake Alikiba, ya pili inaitwa Kipofu ni Alikiba akiwa na Chege, lakini ya tatu ni Dvoice akiwa na Mbosso inaitwa Tunapendana. Ya nne ni ya kwake Yami akiwa na Mbosso, ngoma inaitwa Ntadumu Naye. Ya tano ni B2K akiwa na Vanilla inaitwa Lala. Ya sita amegeuka tena kwake Vanilla akiwa na Barnaba inaitwa You. Saba ni Bando akiwa na Dawe, ngoma inaitwa Sagadi. Ya nane ni Abdu Kiba akiwa na Alikiba, ngoma inaenda kwenye la Vani inaitwa Muda. Lakini ya tisa ni ya kwake Yami akiwa na Nandy, ngoma inaitwa Lonely. 10 ni ya kwake Dayo akiwa na Rayvanny inaitwa Huu Mwaka Remix. 11 ya kwake ni B2K akiwa na Dayo, ngoma inaitwa Nimekubali. Lakini ya 12 ya B2K akiwa na Vanilla inaitwa Away. 13 ya kwake Keituga. Ya 14 inaitwa Far Away ya kwake Mavokali. 15 Alikiba akiwa inaitwa Naoza inaitwa Caustic, ambayo 16 ni King Kaka Bando na Dayo inaitwa Sagadi. 17 imeanguka tena Unyamwezini ambako imeanguka kwenye utawala wa Kings Music ni Abdu Kiba akiwa na Tom Flavour ya Tundamani inaitwa Ubaya Ubwela. 18 ni Nedy Music akiwa na Barnaba Mkwaju inaitwa Mapenzi. 19 ni Keituga akiwa inaitwa Deep in Love, na 20 ni ya kwake Dayo inaitwa Huu Mwaka. 21 ni Ruby akiwa na Mbosso ngoma inaitwa Uridhike. 22 ya kwake Dawe akiwa inaitwa Waambie. 23 ya kwake Zeno inaitwa Sina Muda, na 24 ni ya kwake Zeno again inaitwa Sagadi. So hii hapa ni tracklist za kwake Ma Feelings ambazo ameweza kuifanya kuanzia Januari mpaka this time anaitwa December. So unaweza kuona kwamba ni ngoma nyingi sana ambazo zimeweza kupita kwenye sikio lako. By the way, zimeweza kupita kwenye mikono ya mtu mzima Ma Feelings Records. That's why tumeweza kushuhudia muziki mzuri na muziki ambao umekuwa ukifanya poa kinoma noma. So kwenye comment tuweze kuona kitu ambacho kimeweza kuthibitisha juu ya hizo ngoma ambazo zimeweza kutoka mwaka huu 2024. Wadau wanasema nini kuhusiana na issue nzima ya kwake Ma Feelings, kwa sababu hakuna ngoma nyingi sana ambazo zimeweza kudondoka. That's why tumeendelea kuzihesabu na kuzipitisha kwa ungwana juu ya hizo ngoma ambazo zimeweza kuachiwa mwaka huu 2024. Maproducer ambao wameweza kufanya poa uweze kumwachia Ma Feelings kwa sababu amehusika kwenye ngoma nyingi kinoma noma. Mtu wa kwanza ambaye ameweza kucomment hapo bwana, yanakwambia hii ni familia, lakini nakwambia na zote ni Bongo Flava, ila amesahau moja tu hapo, inaitwa Abdu Kiba akiwa na Yami, ngoma inaitwa You. Lakini ama hivi ilikuwa so hit jamani, au ile aliyosahau ngoma ya Abdu Kiba na Yami inaitwa You, basi iende akasikilize tena. Lakini nyingine inaitwa Tunapendana, nayo ni ngoma kali kuliko zote hapo. Alafu yeye eti anasema kuna mwingine anasema yeye ndio nasema ngoma. That's why anakwambia yani followers wa.